Na mwezi Januari mwaka 2025 unatarajiwa kuwa mwanzo wa masomo ya daraja la tisa, yaani grade 9 nchini Kenya. Washikadau wa elimu wakiwemo wazazi wameonekana kuibua hisia mseto kuhusu uwezo wa serikali kutimiza hatua hii. Aidha, madarasa 16,000 yanahitaji kukamilishwa kando na kuwaajiri walimu 39,550 kuwahudumia wanafunzi milioni 1.5 wanaotarajiwa.
Huku maandalizi yakiendelea kutayarisha mwamko wa darasa la tisa mwaka ujao mwezi Januari, wazazi na wadau wengi katika sekta ya elimu wameibua maswali na malalamiko kuhusu uwezo wa serikali kufanikisha uzinduzi wa mpito huu muhimu. Aidha, kuchelewa kwa ugavi wa hazina ya ufadhili ya maendeleo ya maeneo bunge kimetatiza ujenzi wa madarasa 5,000 yanayosalia, lalama zikiibuka kuhusu hali ya yale ambayo tayari yamejengwa.
Kuna maswali mengi ambayo tukijaribu kuuliza ama kufuatilia haingii kwa ukamilifu. Kwa mfano, kama mzazi naweza taka kujua njia ambayo itatumika ndio hawa watoto tujue nani ndiye amefuzu kuingia katika shule fulani, kama ni ile tunaita ya national ama extra county ama county. Huyo mpangilio tunaona ni kama bado kuna giza ambaye haijajitokeza vizuri.
Zaidi ya hayo, wazazi wameibua hofu ya unyanyasaji kutokana na upungufu katika vifaa muhimu ikiwemo miundombinu kuwafadhili wanafunzi wa darasa la tisa. Huko Embu, wazazi walieleza wasiwasi wao juu ya ukosefu wa mawasiliano ya uwazi kutoka kwa Wizara ya Elimu kuhusu vifaa vya msingi vya mtaala wa CBC kwa darasa la tisa.
Transitioning from grade, for example, grade 8 to grade 9, we are not sure how that process is going to be like. So we are not even sure what to tell the parents. So our prayer would be that the government would be more forthcoming with information so that it's very clear even when we are communicating to the parents as to what they would expect of their children.
Walilalamika kuwa ukosefu wa mwongozo kuhusu vitabu hitajika mbalimbali na utekelezi wa masomo katika hatua hii umewacha wengi haswa vijijini katika hali ya sitofahamu. Walihimiza Wizara ya Elimu kumakinika katika suala hili kwa haraka ili kuepuka utata katika shule za umma na binafsi.
CBC pia iko aligned sana na mambo ya michezo. Tungeomba pia serikali through the Ministry of Education pamoja na Ministry ya Sports waweze kushirikiana pamoja tuweze kusupport watoto wetu kwa various sports. Kama sasa timu yetu ya wasichana iliweza kwenda hadi kwa World Cup ya ladies ya under 17, na ni jambo mzuri ambayo serikali ingetilia maanani ama kushikilia kwa nguvu ili michezo iendelee kupaa na kuweza kusaidia watoto wetu kuendelea mbele.
Ikiwa imesalia takriban miezi 2 pekee kabla ya mwaliko wa darasa la tisa chini ya mtaala wa CBC, Wizara ya Elimu inakabiliwa na shaka ya wazazi walio na hofu ya mawazo wenye balaa katika masomo ya watoto wao katika ngazi hii. Diana Nashipae, Runinga ya KU.